Mwanamuziki kutoka kwenye record label ya Mavins huko Lagos, Nigeria. Mwanamuziki mkubwa hapa Afrika na amekuwa tishio sana kwa wasanii wa Afrika. Eh bwana, kwenye ugawiaji wa tuzo za Trace Awards zilizofanyika mwaka 2025 Zanzibar, Tanzania, mwanamuziki huyu amejichukulia tuzo tatu kwenye kategori mbalimbali. Katisha sana na kawa tishio kwa wasanii wa Tanzania, kaonesha namna gani kuwa mambo yanaendaje. Da, mwanamuziki huyu kawa tishio sana. Eh bwana, mwaka 2025 tuzo za Trace Awards zimefanyikia nchini Tanzania na ndo imekuwa mara ya kwanza na sisi wa Tanzania kupata fursa kama hii. Tunaonaga mataifa mbalimbali huwa yanafanya. Rema kajichukulia tuzo za kategori tatu. Kategori ya kwanza alikuwa anahitajika mwanamuziki bora aliyefanya vizuri barani Afrika, na kategori ya pili ni albamu iliyofanya vizuri Afrika, na kategori ya tatu nyimbo iliyofanya vizuri Afrika. Hizo tuzo tatu zote zimeenda kwa mwanamuziki Rema. Rema ndo mwanamuziki aliyefanya vizuri kwenye kategori hizo tatu. Kawa tishio kwa Diamond Platnumz, kawa tishio kwa Asake. Ni mwanamuziki mwenye umri mdogo kuliko wote, amezaliwa mwaka 2000, kawa tishio na ni mwanamuziki anayesimamiwa na Record Labels ya Mavins iliyoko huko nchini Nigeria, Lagos Western. Amekuwa ni tishio kinoma noma mwanamuziki huyu, katisha sana Rema. E bwana, mdau wa Magaiwa TV, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na Magaiwa TV, subscribe kisha uwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu, na atakuwa umetisha sana shabiki letu la nguvu. E bwana, mwanamuziki Rema ndani ya Magaiwa TV ndo amekuwa gumzo sana na ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamuziki huyu kujinyakulia tuzo tatu kwa mfululizo, tuzo ambazo wasanii wengi wanatamani kuzipata, lakini Rema kwa ubora wake amezichukua hizo tuzo tatu kwenye kategori tofauti tofauti. Ulikuwa nami Easy Black Star.